Mungu wa majeshi, na kusikia neno lako. Tunatamani Bwana, mioyo yetu Bwana Mungu ikasikie maneno yako, neno lako Bwana likapenye ndani ya mioyo yetu. Mungu, neno lako Bwana likagange mioyo yetu, neno lako Bwana likatutie nguvu. Mjoli wako Bwana, tunapoenda katika madhabahu hii, tunapohudumu katika madhabahu hii, naomba uwepo wa nguvu zako na Roho Mtakatifu anitumie kama apendavyo, si kama mimi Bwana nipendavyo. Chini ya Roho wako Mtakatifu aendelee kutuhudumia katika jina la Yesu wa Nazareti. 2024 kama wengi ambavyo wamesema na kushuhudia, si kwa uwezo wala kwa nguvu ya kibinadamu, lakini mkono wa Mungu ambao umetubeba kama mwimbaji mmoja alivyosema, na mpaka tumefika hapa ni mkono wa Mungu umekuwa pamoja nasi. Naam, na kualika tena katika ibada ya tarehe 1, na tumaini sasa Shalom Gospel Center tumekuwa watu wazima ambao tunajua Mungu ni nani na tunamheshimu Mungu. Nitakushangaa sana kama tarehe 1 hutakuwepo mahali hapa eti kwa sababu aidha unapika au unafanya nini, na nitakuombea, lakini sitegemee, maana unajua Mungu alikokutoa, na unapoingia mwaka mwingine ujue ni neema ya Mungu, wala si kwa nguvu zako wala si kwa uwezo wako. Tunalindwa na nguvu ya Mungu kwa njia ya Mungu mwenyewe. Amen. Basi tuangalie neno letu la leo. Kichwa kinasema hivi: kumwamini Mungu kwa mambo makubwa. Kumwamini Mungu kwa mambo makubwa. Sema kumwamini Mungu kwa mambo makubwa. Unajua mwaka 2024 kuna mambo Mungu ametenda katikati yetu, na yamkini kuna mambo ambayo Mungu ametenda katikati yako pia, katika familia yako. Kama tungekuwa na nafasi ya mtu kushuhudia, kila mtu angeshuhudia, lakini tunayo siku ya tarehe 1 ambayo kila mmoja atasema mambo makubwa aliyoyatenda. Lakini pia tunaenda kuingia mwaka mwingine. Tunapoingia mwaka mwingine, tunahitaji kujua Mungu anataka nini, anataka tufanye nini, anataka tufanyeje. Kwa hiyo tunapoingia katika mwaka mwingine, tujue kuna ujumbe huu ambao unakuletea, unasema hivi: Mungu anapenda tumwamini ili atutumie katika kufanya mambo makubwa yatakayompa utukufu. Narudia tena, andika huo ujumbe, hata kama utasahau mengine, lakini hii naomba uliandike. Mungu anapenda tumwamini ili atutumie katika kufanya mambo makubwa yatakayompa utukufu. Amen. Naomba tuwekee pale maandiko Yohana sura 11, tutasoma ule mstari wa 38 mpaka mstari wa 44. Mtumishi wa Mungu, naomba tuwekee pale Yohana sura ya 11 na huo mstari wa 38 mpaka ule mstari wa 44. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama umefika, mtu mmoja anaweza kusoma maneno hayo ambayo yameandikwa hapo, ambalo ndilo neno la Mungu ambalo linatuongoza katika siku ya leo. Mmoja asome tafadhali.
Jina la Yesu. Basi Yesu akiwa na huzuni tena moyoni mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, "Liondoeni jiwe." Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, "Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4." Yesu akamwambia, "Mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?" Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, "Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nilijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma." Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, "Lazaro, njoo huku nje." Akatoka nje yule aliyekufa akiwa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, "Fungueni mkamwache aende zake."
Amen. Jina la Yesu barikiwe. Hayo ndiyo maandiko ambayo yatupeleka katika ujumbe huu ambao nimekuambia kichwa cha habari ni kumwamini Yesu au kumwamini Mungu kwa mambo makubwa. Kumwamini Mungu kwa mambo makubwa. Na kutazamisha kwa mwaka huu ambao tunaumaliza Kwamba tumeumaliza sasa mwaka, lakini tunaenda katika mwaka mwingine wa 2025 ambao Mungu ninaamini kwamba atatupa, maana Mungu ni makusudi yake kwamba uvuke, ni makusudi ya Mungu uvuke uingie katika mwaka mwingine. Kwa hiyo sina shaka kwamba Mungu wetu yuko upande wetu, maana yeye ni mtetezi wetu. Na sielewi unatamani mwaka wa 2025 uweje kwako. Mimi sijajua kwa sababu siko ndani ya moyo wako, lakini ungependa mwaka huu unaokwisha uwe, ambao umekwisha sasa, najua kuna mambo mengi uliyafanya, lakini kwa mwaka unaokuja ungependa uweje? Ungependa ufanyike nini? Ungependa ufanye nini? Najua kila mtu yamkini ameweka mipango, na tunavyojua kwamba watu tunaweka mipango kila mwaka, lakini mipango unayoweka mwaka huu sio ile uliyoweka mwaka jana, unaenda mbele zaidi. Amen. Kwa hiyo kama kanisa lazima pia tuwe na jambo au neno ambalo tutatembea nalo. Kwa mwaka uliopita tulikuwa na neno kufanya kazi au kufanya na Mungu kwa viwango vya ubora, na tumemwona Mungu akitembelea katika eneo hilo. Lakini najua mwaka huu pia Roho Mtakatifu analo neno kwa ajili yetu, na lazima tujue kwamba kwa msaada wa Mungu tulifika tulipo, na basi kwa mwaka ujao pia tunapenda atuwezeshe kumwamini ili tutende mambo makubwa. Amen. Tunaomba Mungu atuwezeshe kumwamini ili tutende mambo makubwa. Naamini mwaka ujao sio mwaka wa kawaida, ni mwaka ambao ni wa Bwana, maana Bwana anatuingiza katika huo mwaka. Hivyo kuna makusudi ya Mungu kwa ajili ya kanisa la Shalom Gospel Center. Nataka nikwambie, yako makusudi ya Mungu kwa ajili yako, lakini yako makusudi ya Mungu kwa ajili ya kanisa pia. Amen. Unajua mtoto anapokuwa mwaka hadi mwaka huwa anaongezeka kimo, na kama alikuwa ana kimo kidogo anaongezeka anaongezeka, na kama alikuwa anaweza kutembea tu, na mwaka unaofuatia utashangaa anakimbia. Na ndivyo ilivyo, kama alikuwa ananyanyua vitu vidogo, utakuta kwamba miaka inapoendelea ananyanyua vitu vizito. Kwa nini? Huyu mtoto amekuwa. Nasi tunaamini tukiwa na Mungu, tukiwa na Mungu tutafanya mambo makubwa. Amen. Tukiwa na Mungu, tukimwamini Mungu, Mungu anatamani tufanye mambo makubwa. Mungu anatamani ufanye mambo makubwa. Ujumbe huu unakuletea umetoka kwa Bwana, hebu uchukue. Mungu anatamani ufanye mambo makubwa, sio yale madogo. Anatamani ufanye mambo ambayo yatampa Mungu utukufu. Amen. Amen. Mambo ambayo yatampa Mungu utukufu. Hayo ndio Mungu anatamani. Nami natamani kanisa la Shalom Gospel Center Mungu atufikishe hapo, atufikishe kumwamini Mungu katika kutenda mambo makubwa zaidi. Sema amen. Kumwamini Mungu katika kutenda mambo makubwa zaidi. Kupitia historia ya Lazaro, nataka sasa hebu tuchukue ujumbe huu utupeleke katika yale ambayo Mungu anataka tuongee naye. Ukiangalia pale Yesu anamwambia Martha kwamba kama angeamini basi angeuona utukufu wa Mungu. Amen. Unajua ilikuweje? Ilikuwa kwamba Yesu alikuwa mbali na Lazaro alikuwa kwake, na ikatokea kwamba Lazaro akafanya nini? Akaugua, na akapelekewa Yesu habari kwamba Lazaro anaumwa, lakini Yesu akaendelea na huduma yake. Alafu akapelekewa taarifa tena kwamba sasa bana, mwenzako, rafiki yako, ndugu yako Lazaro sio kwamba anaumwa tena, lakini amefanya nini? Tayari amekufa. Unajua kifo kinatisha watu, kifo kinatisha watu. Sasa wakataharuki, na ninafikiri kwamba wale wenzake wakataharuki, wakamwambia twende, lakini Yesu akuwaruhusu, akamwambia tuendelee na kufanya kazi, kwa sababu tutamkuta na yule amelala, tutamwamsha. Bwana Yesu apewe sifa. Na alipokaribia pale, naona kwamba Mariamu ndiye alikuwa kwanza, akakimbia kwenda kwa Yesu akampa taarifa, alafu akarudi kwa Martha. Martha akafanya nini? Akaja naye anakimbia, na alipokuja anakimbia, wale Wayahudi ambao walikuwa kwa mahali pale kwenye msiba ule wakafikiri huyu sasa anaenda kaburini kulia, maana ni mazoea ya watu waliofiwa, akishazika watu wakati mwingine wanaenda makaburini kulia tena. Amen. Na wewe unafanya hivyo, na wewe unafanya hivyo. Sasa watu wengi wakamfuata, wale Wayahudi pia Tukalie naye. Amen. Walipomkuta Yesu, ndipo hii historia sasa inakuja. Yesu Martha anamwambia, najua ungekuwepo basi huyu kaka yangu au ndugu yangu asingekufa. Lakini neno la Yesu linamwambia hivi kwamba atafufuka. Amen. Na Martha kabisa akamwambia, ukiamini utauona utukufu wa nani? Wa Mungu. Kuna neno kuamini. Amen. Kuna neno kuamini. Nataka nikwambie touch point iliyoko pale ni kuamini. Amen. Ni neno kubwa sana lile, limekuwepo toka vizazi na vizazi. Agano la Kale utakuta neno kuamini linatajwa, Agano Jipya unakuta neno kuamini linatajwa, na sisi kanisa la leo neno kuamini tunalitaja. Amen. Sema amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Yesu akamwambia, ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Napenda sana, napenda sana neno hilo. Unajua neno utukufu linaweza kutafsiriwa kwa namna mbalimbali, lakini mimi neno utukufu nataka nilitafsiri kwamba ni jambo lisiloweza kufanyika kwa mkono wa mwanadamu, bali ni Mungu tu ndiye awezaye kufanya. Lakini pia ni jambo ambalo litafanya watu wajue yupo Mungu katikati yetu. Amen. Wajue Mungu yupo katikati yetu. Amen. Jamani, wajue Mungu yupo katikati yetu. Unaonaje? Unaonaje? Unatembea watu wakajua kwamba kweli huyu mtu ana Mungu aliye hai. Kuna watu wajue kwamba ana Mungu aliye hai, na mmoja wao alikuwa ni Elia ambaye alikasirika sana kwa Ahabu kuleta ibada ya sanamu, na kwa jinsi hiyo akafanya nini? Akafunga mvua miaka 3.5 ili washike adabu. Lakini siku ile ya mwisho alipokuwa amerejea pale, alipokuwa sasa anataka kumtambulisha Mungu aliye hai, alifanya maombi na akasema, hawa watu wajue uko Mungu aliye hai. Mimi naongea na watu hapa jamani, Mungu aliye hai, ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Unajua, ili jambo hilo lifanyike, panahitajika imani ya mtu anayemwomba. Kuna kuamini na kuna kuwa na mtazamo wa kimungu. Amen. Kuna watu wengine anasema naamini, lakini hana mtazamo wa kimungu. Nataka nikwambie Shalom Gospel Center, tunapoingia mwaka unaokuja, hebu badilisha mtazamo wako, badilisha mtazamo wako. Oh, badilisha mtazamo wako, uwe na mtazamo wa kimungu, ndipo imani yako itakapotenda mambo makubwa, maana kuamini ni vitendo. Amen. Haleluya, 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 haleluya. Kuamini ni vitendo. Sasa tunaona hapa Yesu hasemi tu kwa maneno, anawaambia walipofika kwamba yuko wapi, akaambiwa kwamba yuko huko kaburini. Unajua makaburi ya wakati ule hayakuwa kama yale tunayozika chini, yalikuwa makaburi ya Wayahudi yalikuwa kwenye miamba au yanajengewa. Amen. Kwa hiyo akamwambia Martha, akamwambia wewe Bwana, sasa hivi ananuka, maana ana siku 4. Unajua siku 4 kwa mwili wa mwanadamu anayekula mchumvi atakuwa ananuka. Lakini tunaona neno la Mungu linamwijia Martha kupitia Yesu akisema kwamba wewe, nimekwambia ukiamini utauona utukufu wa, utaona utukufu wa. Ina maana Martha alikuwa mbali na imani. Martha hakuwa na mtazamo wa kimungu, na hata Wayahudi wote waliomzunguka walikuwa hivyo hivyo, hawakumwamini Mungu na hawakuwa na mtazamo wa kimungu. Lakini Yesu anawaambia yuko wapi? Yuko wapi? Neno moja ambalo alilosema Yesu akasema, ewe Lazaro toka huko, ewe Lazaro toka huko. Angesema wafu tokeni huko, wangefufuka wafu wote, maana Yesu ni Mungu. Lakini akataja jina la Lazaro, alikuwa specific, anamhitaji Lazaro tu ili kwamba Wayahudi wale wapate kujua kwamba yuko Mungu aliye hai. Amen. Bado hajaja. Lakini eli wewe unayeamini siku ya leo, Biblia inasema kwamba eli waaminio wasipoona, wewe hukuyaona.
Amini kupitia uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Amen. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Sasa hebu tuendelee tena. Mungu hutukuzwa kwa mambo makubwa yanayoshinda fahamu za wanadamu kupitia watumishi wake wanaomwamini. Hivi naongea na watumishi hapa? Kama naongea na watumishi namna hiyo, piga makofi kwa Bwana Yesu. Kama naongea na watu ambao wanamwamini Yesu. Biblia inasema watafanya mambo makubwa na zaidi ambayo aliyafanya Yesu. Hilo lilikuwa neno la Yesu mwenyewe kwamba watakaoamini watafanya mambo makubwa na zaidi ya Yesu mwenyewe. Haleluya, haleluya. Au tuangalie mifano ya watu wachache wa Mungu ambao waliamini na kuona matendo makubwa ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kuna watu bwana ambao leo tunawaita mashujaa wa imani. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania unakuta pale anatamka mashujaa wa imani, wale watu ambao hawakuyapenda maisha yao. Biblia inasema wengine hata wakafa kwa kuchoma moto, wengine wakafa kwa kukatwa msumeno kama Isaya. Yeye alikaa, kifo chake ilikuwa kukatwa kwa msumeno na watakatifu wengine wa Mungu. Biblia katika kitabu cha Ibrania kinasema hao ni mashahidi wanaotuonyesha kwamba ukiwa na Mungu, kwamba ukiwa pamoja na Mungu wewe unaweza kufanya mambo makubwa. Amen. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Nikuletea habari za nani? Habari za Musa. Unakuta Musa ukisoma ile kitabu cha Kutoka sura ya 14 unakuta Musa pale wana wa Israeli wanamlilia. Kwa nini wanamlilia? Kwa sababu mbele kuna bahari na nyuma wa Misri wanakuja na farasi zao na magari yao na ya vita. Kwa hiyo wana wa Israeli wakakuta wako katika hali ambayo hawawezi kufanya kitu, wakaanza kumlilia nani? Wanamlilia Musa. Baada ya kumlilia Mungu wanamlilia Musa. Lakini Musa alimjua Mungu, akaisikia sauti ya Bwana na Mungu akamwambia endelea mbele. Neno la Bwana likamwambia endelea mbele. Na mimi nataka nikwambie mtu wa Shalom Gospel Center, endelea mbele, endelea mbele, endelea, endelea, endelea. Lakini sisi tunaye Yesu aliye hai ambaye anatupa kushinda na zaidi ya kushinda. Haleluya. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Kwa hiyo tunaona Musa mbele, na kweli walipoendelea mbele, pale walipokanyaga maji yale, ndipo Bwana alipotengeneza muujiza. Mungu anatengeneza muujiza pale unapoendelea mbele kwa imani. Yamkini kuna mambo unayaona magumu na unashindwa kuyakabili, unaogopa kuyakabili, lakini nataka nikuhakikishie, utakapochukua hatua na kuingia na kufanya kwa imani, utauona mkono wa Mungu. Utauona mkono wa Mungu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Najua mimi nawaangalia mwaka ujao kwamba ni mwaka wa kazi na Bwana atakuwa pamoja nasi. Naona mwaka ujao ni mwaka usio wa kawaida. Mungu atatufanya, atatutumia kufanya mambo makubwa kabla Yesu hajarudi. Lazima kanisa liwe na nguvu, lazima kanisa lifanye mambo makubwa na watu wajue yuko Mungu aliye hai. Amen. Naweza kuletea mfano wa nani mwingine? Mfano wa Joshua. Joshua alipokuwa sasa amechukua ile kazi ambayo alipokabidhiwa na Musa, alipokuwa sasa anatamani kuvuka Yordani. Ile Yordani Biblia inasema kwamba ilikuwa imejaa sana, na kwa jinsi hiyo wasingeweza kuvuka, na yamkini wana wa Israeli wakaanza kuogopa. Lakini Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia Musa, waambie makuhani waingie majini wakanyage yale maji, na wale makuhani kwa moyo mmoja, kwa imani moja wakaingia kwenye yale maji. Biblia inasema walipokanyaga yale maji, makuhani wote walipoingia katika yale maji, ndipo pale Bwana alipoyasimamisha maji ya mto Yordani. Akayasimamisha maji ya mto Yordani. Wana wa Israeli wakashangaa. Biblia inasema wakapita kama nchi kavu. Kwa nini? Yuko Mungu atendaye Penda sana Yesu.
Amina.
Ukiwa naye muogope kitu.
Amina.
Muogope kitu. Kwa nini hawa waliamini bila kuona? Kwa nini hawa waliamini bila kuona? Hata Miriam pia alipojiwa na malaika akamwambia, tazama, utachukua mimba na uweza wa Roho Mtakatifu utakuwa juu yako, na utamzaa mtoto, naye utamuita jina lake nani? Emmanuel. Yule mwanamke kwa taratibu za kibinadamu na taratibu za ukoo wao, akashangaa, akasema itakuweje neno hili, maana sijamjua mume. Lakini akaamini. Alipoamini na kuyaweka moyoni, leo tunasherehekea habari za Yesu Kristo kuzaliwa. Kwa nini? Kuna mwanamke mmoja bikira aliyemwamini Mungu na Yesu akazaliwa. Piga makofi kwa Yesu, piga vigelegele kwa Yesu, kwa watu ambao walimwamini Mungu. Haleluya, haleluya, Jesus. Tamani watu ambao, tamani kwenda na watu ambao wanamwamini Mungu. Natamani mwaka kesho niende na watu ambao wanamwamini Mungu. Kama hutamwamini Mungu, tutakuchukua huko kwa nyuma, unakuja kwa nyuma, lakini tutakwenda pamoja na wewe. Lakini nataka nikwambie, jiandae kwa mambo makubwa ambayo Mungu anaenda kutumia mwaka ujao. Unajua, kwambie kitu kimoja, tunaweza kutenda mambo makubwa pale tu tutakapofungua macho yetu ya kiroho kuona Mungu alionayo kwa ajili yetu, na sio kama macho yetu yanavyoona. Unajua macho yanadanganya, lakini hebu Mungu atusaidie kuona jinsi ambavyo Mungu anaona, kuwa na macho ya kimungu, kuwa na mtazamo wa kimungu, kuwa na imani ilitendayo mambo makubwa. Jesus. Unajua kuna watu fulani walikuwa ni wapelelezi, walitumwa na Musa kwenda wapi? Kuitafiti ile Kanaani, wakajua ikoje. Na walipokwenda walienda wote 12 kulingana na kabila za wana wa Israeli. Wote walituma na wakaingia katika ile nchi ya Kanaani. Biblia inasema walipofika kule wakachukua na matunda ya ile nchi, wakaiona ni nchi nzuri. Lakini walipofika kwa Musa, walipofika kwa wana wa Israeli kutoa ripoti sasa, wakasema kweli ni nchi nzuri, lakini roho ya shetani, roho ya kutokuamini ikawemo ndani ya watu 10. Wakasema ile nchi ni nzuri, lakini ina mashujaa, ina watu wa kutisha, kwamba tumeona wana wa Anaki kule, yale majitu yale ambayo Mungu aliangamiza wakati ule wa Nuhu. Akasema tumeona kule wana wa Anaki na wana nguvu sana, hatuwezi, hebu turudi Misri. Nataka nikwambie, mtazamo wa namna hiyo sio mtazamo wa Mungu. Mtazamo wa namna hiyo sio mtazamo wa Mungu. Mungu anatamani uwe na mtazamo sahihi, uwe na mtazamo utakaompa Mungu utukufu, afanye mambo makubwa kwa ajili yako na kwa ajili ya kanisa. Amen. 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 Lakini Kalebu na Yoshua mwana wa Nuni, Biblia inasema wakasimama wakasema, pamoja na hayo lakini Mungu ametupa ile nchi, Mungu ametupa ile nchi, wale watu hawatuwezi, maana tunakwenda kwa jina la Bwana wa majeshi. Piga kelele! Jesus. Yuko Bwana wa majeshi ambaye tunaingia naye mwaka 2025. Tunaingia na Mungu, tunaingia na Bwana wa majeshi, tunaingia na Bwana wa majeshi yule ambaye alikutana na Yoshua pale wakati wanakaribia Yeriko. Yule mtumishi wa Mungu Yoshua akamwambia, wewe ni nani? Uko upande wetu au vipi? Yeye akasema, mimi ni amiri wa jeshi wa Mungu. Tunaye amiri jeshi aliyeko mbinguni, kuna maamiri jeshi wa duniani, hawa hawana uwezo, lakini tunaye amiri jeshi mmoja ambaye ni wa mbinguni, ambaye alishinda. Biblia inasema ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea. Biblia inasema akasema alishinda, akamchukulia Bwana, akamchukulia Bwana watu, akafanya sisi sote tuwe ufalme na mamlaka kwa jina la Yesu.
Sisi tumeokoka. Sema amen. Sema amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Niseme nini zaidi? Natamani hebu tuwe kama Biblia inavyosema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Na wenye imani ndio watakaoingia. Biblia inasema wale Wayahudi, wale wana wa Israeli, wale ambao hawakuamini walifia jangwani, lakini Kalebu na Yoshua tu wale ambao walikuwa na imani kati ya watu waliotoka Misri, only two persons, yani wale tu ambao walikuwa wamemwamini Mungu ndio ambao waliingia katika nchi ya ahadi ya Kanaani. Sema amen. Haleluya. Tunaingia mwaka ujao, si kwa sababu tumefanya mambo makubwa kwa uwezo wetu, lakini kwa sababu Mungu yuko upande wetu, kwa sababu Mungu yuko upande wako. Na ndio maana tunasema tunaingia ule mwaka, mwaka wa vita, mwaka wa ushindi, mwaka wa kumwona Mungu kwa mambo makubwa. Amen. Unajua, wakati mwingine tumekalia tu, tunamtaka Bwana na nguvu zake, tunamtaka Bwana na nguvu zake, tunatamani hizo nguvu tuzione, sio kuimba tu, tunatamani hizo nguvu tuzione. Lakini kama nakwambia utamwamini Mungu kwa mambo makubwa, Mungu anaenda kufanya. Mungu anaenda kufanya. Na wengine sijui hapo wanashangaa, lakini mimi naongea Mungu wangu naye mfahamu. Jua ambalo nimekuambiaje? Ambao ujumbe unasemaje? Kwamba Mungu anapenda tumwamini ili atutumie katika kufanya mambo makubwa yatakayompa utukufu. Yaani, nimalizie kwa kusema hivi. Nimekutajia na mifano na nini? Lakini tunahitaji Mungu aingilie kati. Mungu mwaka wa 2025 ukawe mwaka wa kumwona Mungu kwa viwango vya juu. Amen. Ukawe mwaka wa kufufua yaliyokufa. Kama kuna karama zimekufa, kama kuna karama zimelala, kama kuna vipawa vimelala, kama kuna huduma zimelala, ni mwaka wa kuinuka tena, ni mwaka wa kuinuka tena, ni mwaka wa kuinuka tena, ni mwaka wa Jesus. Mwaka wa kuinuka tena, mwaka wa kumtumikia Mungu. Tunaingia kama simba aliyejeruhiwa. Unajua simba aliyejeruhiwa, usimsogelee, atakurarua mchana mchana. Na sisi tunaingia mwaka 2025 kama simba aliyejeruhiwa, tukimtaka Bwana na nguvu zake na kutenda mambo makubwa, wakati tukimwamini yeye aliye hai. Amen. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, tujikabidhi kwa Mungu, tujiweke wakfu kwa Mungu. Sisi wote ni mali ya Mungu na mali yetu tuliyo nayo ni mali ya Mungu. Hebu mwaka ujao ujikabidhi binafsi pamoja na watoto wako, pamoja na familia yako, pamoja na mali yako, tumtumikie Mungu aliye hai. Kwa wivu huo Mungu atatenda mambo makubwa. Haleluya. Nimalizie, nataka nikwambie hivi, siku zimebaki chache chache sana. Yesu anarudi, Yesu anarudi. Ho, kitabu cha Ufunuo kinasema hivi, anakuja na ujira mkononi mwake, anakuja na ujira mkononi mwake. Hebu niambie, mtu anayepewa ujira ni mtu ambaye anayezurura barabarani? Anayepewa ujira, ujira maana yake ni mshahara. Yaani Yesu anakuja na mshahara kwa ajili ya kila moja. Sasa nikuulize wewe unayefanya kazi maofisini, wewe unayefanya kazi viwandani, wewe unayefanya kazi kwenye makampuni, hivi unapewa mshahara bure tu? Lazima uwe umefanya kazi. Na sisi tunasema shalom, ni mwaka wa kufanya kazi. Mwaka ujao tunafanya kazi, maana Yesu anakuja na ujira. Yesu anakuja na ujira. Yesu anakuja na ujira. Yesu yuko karibu, anakuja na ujira uko mikononi mwake kumlipa kila mmoja makadiri ya mambo aliyoyafanya hapa duniani. Na tunasema lazima tuamke, lazima tuamke, tukaifanye kazi ya Mungu Mama pale ulipo,